Naomba usiache kunialika. Mimi shangazi ya mtoto.
Sawa.
Au sio? Unipe mwaliko.
Shangazi bibi.
Eh?
Na hilo kweli neno eh? Hilo pia ni neno.
We Paula, mimi unaniona bibi?
Kaona kwenye ushangazi au bibi.
Ah, jamani jamani. Haya sawa. Marioo, mimi ni shangazi au ni bibi wa mtoto?
Bibi yake.
We mtoto unajua umetupakaeka duniani. Wewe umetunyima amani duniani. Kila tukijileta kwenye shangazi watu wanakataa.
Wanakataa.
Tukijileta kwenye mama mdogo watu wanakataa.
Tunakataa.
Yaani sijui, yani bibi. Hivi nani aliandika akamwambia wewe sio kweli?
Ilikuwa kwenye ukurasa wa Clouds FMTZ ambako tulizungumza kuhusu taarifa ya mwanzo kabisa baada ya Paula kupata mtoto.
Ah, okay. Ah. Aha.
Ilianzia kwenye account ya YouTube, wale wasikilizaji wetu wale.
Aha.
Na Gea, ilianzia kwa Gea.
Okay.
Nilimwambia Gea, wewe ni mama mdogo au ni bibi?
Usisahau kusubscribe,
Mimi sijakataa, mimi ni babu.
Kuna msanii alicomment baada ya mtoto akasema Mungu amkuze mtoto wetu, kitu
kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah.
kama hicho. Alafu watu wakaja akasema wewe ni bibi, usitufanyie hivyo.
Yeah, okay.
Sijui ni msanii gani tulimjadili, nimesahau.
Sawa.
Kwa Paula mimi ni bibi. Sawa eh? Ah, okay. Sawa.
Mimi ni babu. Sasa uso unacheka nini? Jamani, mimi ni babu.
Haki ya Mungu. Kwa nini umetufanyia hivi lakini?
Mimi ni babu.
Mimi ni bibi, wewe mimi nimejileta kwenye ushangazi, sawa?
Mimi ni babu. Yeah.
Basi mimi ni bibi wa baba, au sio? Haya, usiache kunialika bibi kwenye birthday ya mtoto ikifika huo mwaka, au sio?
Sawa.
Ehe.
Unajua Amara amekuja kukitoa kile kizazi cha mamangu mkwe chote bana, nyinyi ni mabibi sasa hivi. Waacheni watoto wengine.
Mashangazi wajomba wote kawatoa.
Wote kawatoa. Ah, umetukomesha lakini. Umetukomesha maana bibi hatupendi. Ila ndio hivyo tena, hatuna jinsi. Tutafanyaje?
Yeah.
Sawa. Paula, kitu gani unachokipenda kutoka kwa Marioo? Kwanza hapa kanipa masharti mengi, lakini tutaenda hivyo hivyo yeye.
Yeah, okay.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Marioo?
Kila kitu.
Okay. Kila kitu, kwa maana nyinyi hamkosani. Hamna kitu ambacho kinakuudhi labda unakasirika na nini?
Tunakosana. Kipo.
Kipo. Vitu gani ambavyo huvipendi?
Akikesha sana studio.
Umeona sasa?
Yeah.
Sababu huyu ni mwanamuziki, unajua kwa lazima uje. Okay?
Studio yake anakuwa anakesha analalia huko huko mpaka asubuhi, anarudi usiku mwingi.
Inategemea.
Ah, okay. Alishawahi kurudi asubuhi akiwa nimetoka studio.
Ndio.
Ah, okay. Na wewe ukaamini kwamba huyu katoka studio.
Ndio naamini.
Ah, okay. Hakuna tatizo kurudi asubuhi akitokea studio.
Lipo sana lakini sio kila siku mtu unakesha studio.
Ulishawahi kwenda kushuhudia mazingira pengine ya studio? Yaani unakaa mpaka usiku mkubwa mpaka asubuhi na wakati mwingine unatokea?
Yeah, mara chache chache.
Ah, okay. Ah, mara chache. Kwa hiyo kwako haina shida.
Ndio.
Shida nyingine pengine? Una password ya simu ya Marioo?
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki tu kuwa nayo.
Ah, okay.
Usiniambie.
Ndio.
Hii basi nikahisi sasa kwa kuwa nyinyi ndo new generation, kwa maana vitu hivyo havina shida.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wewe hautumii simu yake.
Situmii.
Ni kweli? Na wewe Marioo hautumii ya kwake. Kwa hiyo simu kama inaita hivi unamwachia tu.
Eh.
Na hautushauri sisi bibi zako na babu zako kutumia password, kushare password.
Eh. Kila mtu ana simu yake.
Ilisha kutokea chochote mkafika kwenye huo mpaka?
Hapana.
Mimi naelewa.
Ah, ila ni wewe tu ulianza mapema. Ama ni yeye?
Wote.
Lazima kuna mmoja aloanza.
Hapana, wote.
Wote.
Ni vizuri kwa sababu gani Husna? Kuna kama wiki mbili bibi yenu nyumbani, simu yangu kwa inaita mimi nilikuwa kidogo najimwagia maji. Na sisi hatuna utaratibu ya bibi yao. Nishamwambia simu yangu ya kwangu, ya kwako, ya kwako. Basi simu yangu inaita, naisikia kabisa inaita. Alafu yeye akaenda simu ngumu akaipokea. Nilipotoka mimi najipangusa maji, nikajiuliza kuna msiba, amepata msiba au kuna tatizo. Kumbe ile simu ambayo kwenda kuipokea. Sasa alikutana na nini? Nafikiri wakati mwingine tutaendelea, lakini hapa tuko na la Marioo.
Unajua sisi majenzi tunajua kama kuna vitabu, kuna maneno ya wahenga na nini, lakini sasa hivi tunafuatilia sana vitu ambavyo viko Instagram na nini.
Ndio.
Kwa hiyo maandiko yapo.
Posti zipo, sijui usishike simu ya mwanaume wako na nini, kama unataka ndoa yako ifanikiwe na nini na nini, ndio vitu tunavyoenda navyo.
Yeah.
Na sisi tumeamini, tunaaminiana, mimi namuamini na yeye ananiamini mimi. Na vipo vitu ambavyo tushaongea mimi na yeye kwamba ikifikia hatua hii mimi na yeye basi. Kwa naamini kwamba ameisikia na anaiheshimu hiyo, anaiogopa, hawezi kufanya tofauti. That's why sioni sababu ya kusema kwamba anakuwa na simu yake, sijui natumia naiangalia. Yes.
Ikifika hatua hii mimi nawe basi, hiyo kauli hata babu yako akinipa nakuwa siipendi.
Mimi mwenyewe bibi yako akinipa sitaki. Ushaelewa eh? Ni vitu vyako.
Hiyo kauli ni ngumu sana Marioo. Mimi naiogopa. Ikifika hatua hii mimi nawe basi hapana. Kwa nini unatoa kauli ngumu hivyo?
Sasa hiyo ndio kitu pekee nafikiri tutakuwa tunaiogopa. Unajua sisi tunapendana.
Okay.
Hiko ndio kitu ambacho hataki kitokee. That's why itabidi hiyo ndio kiwe kitisho yani. Kwa hiyo usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ni haya. Na hatutaki kufika huko.
Okay, na mmefanikiwa. Kwa mmefanikiwa kwenye hilo. Au shiki kabisa.
Lakini sana sana yashikilia mimi ninazo platforms zake kwenye simu yangu nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa masela wangu
Unajua jinsi ya kuishi nao.
Hapo kama kuna tuta eh.
Sawa.
vizuri.
Paula, wewe ni binti mdogo sana. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wametaka kufahamu ni future yenu nyinyi wawili. Kuna kauli moja ambayo watu wanakuita sana kwenye mitandao kama umeshaiona. Paula staki shule. Sio unajua? Paula staki shule kafanya hivi na hivi. Paula staki shule ushakutana nayo?
Ndio.
Ushakutana nayo mwenyewe. Ile unaipokeaje?
Naipokea tu kawaida kwa sababu
Siku ya kwanza ulivyoiona, ulionaje? Kwa nini Paula staki shule? Yaani mimi sitaki shule.
yani sasa ni fikra zao wenyewe ndo naona wanafikiria hivyo. Kwa hiyo naipotezea tu.
Kwa hiyo unakutana nayo lakini ni kweli hutaki shule, kwamba umefika mwisho?
Yeah. Hapana.
Mipango yako ni ipi?
Nitaendelea, nasubiria mara kuekue.
Okay.
Yeah.
Unasubia mara akue. Kwa mipango ya kuendelea ipo.
Ndio.
Itawezekana kweli mipango ya kuendelea, lakini wakati huo wewe ni mama, Marioo yupo, anahitaji huduma na nini.
Ndio, inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana mlivyokubaliana.
Ndio.
Okay. Unapenda kuwa na taaluma gani? Mipango yako hiyo ambayo utakwenda kuendelea baada ya Mara kukua. Kitu gani ambacho Paula anakipenda kufanya?
Mi nataka nikaendelee kusomea fashion kwa sababu ndo kitu ambacho napenda. Kwa hiyo nataka kujiendeleza kwenye hilo.
Okay.
Yeah.
Ni fashion. Wakati nyinyi mnawaza, oh, sheria, walimu, mbona endelei? Nataka awe mhasibu.
Alafu elimu inajadilika Husna, elimu inajadilika eh.
Mipango yake ipo kwenye fashion. Mipango yake ipo kwenye fashion. Okay, kwa kama baada ya miaka kadhaa hivi unaendelea na masomo. Hiyo maana yake ni kwamba mipango ya ndoa huitaki.
Naitaka
Unaitaka. Mfano inatokea kesho tu, Marioo anaamua kuwaita mabibi na mababu. Tumalize mipango ya ndoa, masomo yaje baadaye. Nini unataka kitangulie?
kuelewa kwanza.
Oyo! Vigelegele, vigelegele, vigelegele mabibi na mababu.
Kuolewa kwanza. Kimetoka kwa babu. Wewe tena kimetoka kwa babu.
Umetisha. Mimi kwanza nimekuunga mkono. Kwenye hiyo uko sawa kabisa. Yaani mimi bibi yako tuko pamoja.
Uko sawa eh.
Yaani ile aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea. Na utoe wimbo maalum.
Haya ya kuolewa. Oh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.